Na sasa ni mapitio ya magazeti kwa muktasari tu, mambo gani ambayo yamepewa uzito? Betty Omara, mambo uko sawa sawa? Kumekucha na habari kubwa mbili. Wale walimu waliotuhumiwa kupiga na kusababisha kifo mahakamani kwa kosa la kuua kwa kukusudia. Nakumbuka
Wamesoma mashtaka.
najaribu kuangalia yule mama maskini, kosa kubwa hilo linawakabili. Lakini pia bunge linaanza leo, na miongoni mwa mambo ambayo yatajadiliwa ni pamoja na miswada ambayo itawasilishwa bungeni, na miongoni mwa miswada hiyo ni pamoja na mswada wa ubia kati ya sekta binafsi na sekta ya umma. Sasa hiyo ndio mada yetu leo. Tutakuwa hapa na wachumi wakijaribu kuangalia nafasi ya sekta ya umma katika ukuaji, sekta ya binafsi katika ukuaji wa uchumi wa nchi, na matarajio yao ni nini katika mabadiliko, mswada wa sheria ya mabadiliko ya sheria ya ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Hayo ni ya baadaye. Bet, twende katika mapitio ya magazeti.
Haya, kwa siku ya leo na magazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, lakini pia gazeti la Bingwa la kimichezo.
Nami ninalo gazeti la Mwananchi, gazeti la Mtanzania, Fikra Kinifu na gazeti la Mwanaspoti.
Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo, jinamizi ajali lazidi kutikisa, habari ni katika ukurasa wa pili. Walimu washtakiwa kuua mwanafunzi kwa kukusudia, habari ni katika ukurasa wa pili pia. Mbunge Mwamoto alipishwa milioni 28 dhamana, habari ni katika ukurasa wa 26. JPM abeba mzigo mishahara wafanyakazi kampuni ya meli, habari ni katika ukurasa wa pili. Na katika ukurasa wa mwisho habari kuu ni Makambo arejea kuitafutia Yanga 3, Mahadhi Abdul nao sasa kamili kuisubiri Stand United. Boko atoa siri ushindi Simba na Lacazette atasema tutatupia sana na Aubameyang. Habari ni katika ukurasa wa 30 wa gazeti hili la Nipashe. Huu ndio ukurasa wa mwanzo mtazamaji, huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho.
Haya, ninalo gazeti la Mwananchi kubwa lilopewa uzito hapa. JPM hahitimisha kilio cha miaka 22, ashuhudia utiaji saini wa mikataba minne ya ujenzi wa meli chelezo na ukarabati wa meli mbili za MV Butiama na MV Victoria jijini Mwanza. Na kuna uchambuzi hapa katika picha, uwezo wa meli mpya inayojengwa Ziwa Victoria inaeleza kuwa inaweza kubeba abiria 1200, mizigo ya tani 400 na magari madogo 20. Yeah, ni hayo. Haya, walimu wanaodaiwa kumwadhibu mwanafunzi kizimbani kwa mauaji, habari kamili katika ukurasa wa 3. Tundu Lissu Kabudi wavutana, habari hizi ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Na mambo 9 yatakayotikisa bunge Dodoma yamebainishwa katika ukurasa wa 2, na anadaiwa kuuawa kwa kupigwa risasi na polisi, ndugu waiachia dola. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa 2. Ni hayo, lakini pia mahakama kuu kutoa uamuzi kesi ya ving'amuzi leo. Mbunge Mwamoto kupandishwa kortini kwa deni la kaka yake. Habari kamili katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwananchi. Katika ukurasa wa mwisho, ukata kuzibeba Simba na Yanga na chanzo cha waamuzi kufungiwa kimeelezwa pia katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwananchi. Muonekano wa gazeti hili ni huu katika ukurasa wa mwisho, likionekana kwa sura hii katika ukurasa wa mbele asubuhi ya leo.
Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo, vigogo wa Makonda wapagawa, mawasiliano yao mtandaoni yanaswa, habari ni katika ukurasa wa 4. Profesa Kabudi aibua upya mjadala wa Tundu Lissu, habari ni katika ukurasa wa pili. JPM asema uongozi ni msalaba, asema yupo mguu pande mguu sawa, habari ni katika ukurasa wa 5. Walimu wawili kortini kwa mauaji ya mwanafunzi. WHO yasaidia Tanzania kukabiliana na Ebola. Na katika ukurasa wa mwisho habari kuu ni Simba yatuma salamu Mtwara, habari ni katika ukurasa wa 23. Faini ligi kuu bara mapema tu, Na Azam FC kujipima na Arusha United leo. Donald Ngoma, Yakub wazidi kuimarika. Wolper asema mimi ni Madam Boss, nimempa Barnaba milioni 6. Habari ni katika ukurasa wa 21 wa gazeti la Tanzania Daima. Huu ndio ukurasa wa mwanzo mtazamaji, huu ni ukurasa wa mwisho.
Madam Boss katoa milioni
6.
sawa. Mtanzania Fikra Kinifu wanakuja na habari kuu iliyopewa uzito katika ukurasa wa kwanza ni JPM atoa onyo kwa wateule wake, asema kuwa uongozi kwenye awamu yake ni msalaba. Uongozi kwenye awamu yake ni msalaba. Habari kwa kina katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu. Na serikali yashtakiwa kwa kutoa chaneli kwenye visimbuzi. Habari kamili katika ukurasa wa 5. Katika picha inaonekana hiki ni kikao cha Spika wa Bunge Job Ndugai, anaonekana pale akiongoza kikao cha kamati ya uongozi Dodoma. Hii ni jana hii, kwa ajili ya maandalizi ya mkutano wa 12 wa bunge unaoanza leo jijini Dodoma. Bunge CCM Coltin, mbunge wa CCM Coltin kwa deni la milioni 20 na Makonda arusha vijembe kwa wabaya wake. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na katika ukurasa wa mwisho lakini pia katika ukurasa wa kwanza huu kuna habari inasema mastraika wa Simba wampagawisha kocha. Habari kamili katika ukurasa wa 24 ni Aussems awapa 5 mastraika. Ndio hiyo habari inayopewa uzito katika ukurasa wa mwisho. Haya ni hayo, na gazeti hili linaonekana kwa sura hii katika ukurasa wa mwisho na likiwa na sura hii katika ukurasa wa mbele.
Gazeti la Bingwa, habari kuu ni Yanga wazidi kushangaza, wanayoyafanya wachezaji hakuna anayeweza kuamini. Habari ni katika ukurasa wa pili. Ngassa aibua staili kumtesa Wawa. Habari ni katika ukurasa wa pili pia. Uchaguzi Simba Sports Club wadoda. Habari ni katika ukurasa wa pili. Mbelgiji asema hii ni Simba ya Afrika, awataka mashabiki wao wasibishane na watu wa Yanga kwani si levo yao. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti la Bingwa. Mourinho amruka kimanga Ronaldo. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa, habari kuu ni Simo Mourinho amruka kimanga Ronaldo. Habari ni katika ukurasa wa 22. Anasema kocha wa Manchester United Jose Mourinho amezikana taarifa zilizosambaa zikieleza kwamba ndiye aliyeuambia uongozi wa klabu hiyo usimsajili striker wa zamani wa Real Madrid Cristiano Ronaldo wakati wa dirisha la usajili majira haya ya joto. Lopetegui amtabiria Benzema kubeba pichichi. Habari ni katika ukurasa wa 23. Kasi ya mashambulizi Barca ya mkuna Valverde na Carlo Ancelotti awashukia nyota wake, na Guardiola azivimbishia Liverpool na Chelsea. Habari ni katika ukurasa wa 22. Huu ndio ukurasa wa mwanzo mtazamaji, huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho.
Haya, Yanga wamejenga ukuta. Wanasema kwamba kwa ukuta huu Zahera anaamini kwamba hakuna striker atakayokatisha. Maana yupo pale Gadiel Abdul Yondani na Juma Golini akiwa Kindoki. Wanasema ni ukuta ambao hauwezi kuvunjwa na striker wa aina yeyote Yanga hapa. Katika habari kubwa iliyopewa uzito katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti, kazi imeanza. Yanga anasema pacha wa Yondani huyu hapa, elezwa mabosi wa Yanga wakizungumza na beki Kisiki huyu Mnyarwanda anayekuja Jangwani, huyo anaonekana katika picha. Na Lukaku aiokoa ajira ya Jose. Makambo Tambwe, mambo ni moto Jangwani. Kagere Okwi wote watamu, limeandika gazeti la Mwanaspoti. Na Samatta adaiwa buku 5. Haya, ukurasa wa mwanzo unaonekana kwa sura hii, lakini katika ukurasa wa mwisho habari kubwa iliyopewa uzito, hawataki jezi ya Ronaldo yazua balaa Madrid. Okay.
Mwaka 2009 Ronaldo alikabidhiwa jezi namba 9 kwa sababu kwa wakati huo namba 7 ilikuwa ikivaliwa na Raul. Okay. Haya, ni hayo katika ukurasa wa mwisho ukiwa na sura hii, gazeti la Mwanaspoti.
Nilikuwa na magazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, lakini pia gazeti la Bingwa.
Nami nimekuwa na gazeti la Mwananchi, Tanzania Fikra Kinifu na gazeti la Mwanaspoti. Na tumefikia mwisho wa mapitio magazeti. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nasi.